Tupo Dodoma, tuko hapa pembezoni mwa Bunge la Tanzania, na uzuri wa jiji la Dodoma ni kwamba wanawake wanajituma sana, hawajabweteka. Wao wanajituma kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajituma. Na hapa tupo na baadhi ya wanawake ambao wanafanya shughuli mbalimbali. Tuko hapa na mama. Habari yako mama?
Nzuri.
Mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Vipi habari ya Dodoma?
Nzuri sana. Kuna kibaridi baridi kwa mbali kidogo, lakini tunamshukuru Mungu.
Kwanza hongereni, watu wa Dodoma ni watu wakarimu sana. Tumejumuika kwa pamoja pale kufurahia mziki mzuri. Na vipi kuhusu biashara yako na maisha ya Dodoma yako vipi?
Kwanza kwa majina naitwa Esther Mnemele, ukipenda niite Mama Mpendwa. Tuko hapa na Lusinde Wine, karibuni sana Dodoma. Sisi tuna kiwanda chetu cha wine kiko Vumi Mission, tunahusika kuuza wine kwa jumla na rejareja. Tunawakaribisha sana watu wote wenye maduka yao ya jumla, wageni wa mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali. Tuna wine nzuri, tuna sweet, tuna dry, zote zipo kwa pamoja na semi sweet, zote zipo.
Kwa hizi mnatengeneza nyinyi wenyewe kama kikundi cha vikoba, kama wamama tu mlioamua kujiunga pamoja, au hii imekaaje?
Ndio. Hii yani tuna nani kikundi ambacho tumeamua kukifungulia huko na tuna hiyo nani yetu tumefungua.
Unaona hii ni nzuri sana. Kwa hiyo wewe upo pamoja na wenzako, naomba na wao pia wajitambue.
Nipo hapa na mheshimiwa diwani wetu Daflora ndo tuko naye hapa.
Kwa mheshimiwa diwani anashirikiana na nyie vizuri kabisa katika kuwasupport.
Sana sana, yani tumeanza naye muda mrefu, sio mmoja. Mwingine alikuwepo, tulikuwepo naye Dareti naye tulikuwepo naye.
Ni kitu kizuri sana. Dodoma viongozi wenu wako vizuri sana. Habari mheshimiwa diwani?
Sijambo ndugu mtangazaji.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Kwa majina
Naitwa Flora Liacho, ni diwani wa viti maalum Dodoma mjini.
mama?
Mimi ni diwani mjasiriamali.
Wow, ni kitu kizuri sana mama, hongera sana.
Toka nimemaliza masomo nimeingia kwenye ujasiriamali moja kwa moja.
Kitu gani kimekusukuma kushirikiana vizuri kabisa na hawa wakina mama wenzako, wewe kama diwani ukaamua inabidi nikae barabarani pamoja na wakina mama wenzangu ili tuweze kusaidiana kwa namna moja ama nyingine? Kitu gani kilichokusukuma kufanya hivyo?
Mimi ni diwani mjasiriamali na kama nilivyokuambia mimi ni viti maalum, hudumia wanawake na watoto. Kwa hiyo ili lile lengo na adhma itimie ya kushirikiana na wanawake ni katika harakati za kushirikiana na vitu kama hivi, kwamba tunaungana nao, tunatengeneza vikundi katika maandalizi ya kuomba mkopo, ule mkopo ambao wa jiji tumeambiwa tujiandae, mama alishautangaza kuanzia mwezi wa 7 tuandae makundi. Kwa hiyo huwa napenda sana kukaa na kina mama hawa, wao biashara ni darasa. Kuna vitu vingine mimi nakuwa sivijui, wao wanavijua, na kuna vitu vingine mimi navifahamu, wao hawavifahamu. Kwa hiyo tukishirikiana, hatimaye biashara zetu tunazifanya kwa vizuri, na wapenda sana wanawake, tunashirikiana kwenye kila kitu kama ulivyosema.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya wanawake wanapounda vikundi vyao vya kusaidiana kama hivi, kinachofuata mbele ni ugomvi, kutokuelewana, huyu kadhurumu pesa ya huyu, kufuatana majumbani kwa ajili ya kudaiana. Wewe unawezaje kulidhibiti hili kutoka kwa kikundi hiki cha wakina mama?
Tunashauriwa unapounda kikundi, unganeni watu mnaojuana. Kama sisi hapa tulipo tayari tuko kwenye utaratibu wa mwisho ili kuingia. Sasa sisi hapa tunashinda miaka yote, tunashinda pamoja, tunajuana, sio rahisi kutokea ugomvi. Lakini leo ukienda kumchukua sijui mama wa Chang'ombe, umeenda kumchukua mwingine sijui Iringa Road, hamfahamiani, lazima mtagombana. Lakini sisi hapa ni kama familia, tunafahamiana mpaka majumbani, shughuli zetu na familia, kila kitu. Kwa hiyo sio rahisi kugombana.
Asante sana mheshimiwa diwani. Habari dada?
Safi.
Heshima yako.
Ujambo.
Jambo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Grace.
Grace nani?
Grace Kanjanja.
Okay, Grace, dada Grace Kanjanja. Wewe unawezaje kumudu familia yako, kusaidia familia yako kulisha na mahitaji mengine kupitia biashara hii? Kwa sababu ishakuwa biashara ya watu wengi, inawezekana kwa namna moja au nyingine faida isijitokeze ya haraka au kubwa kama ambavyo wewe utategemea. Unawezaje kumudu hili?
Mimi kwanza namshukuru Mungu, mimi nafanya vitu vingi, sifanyi kitu kimoja. Mimi nina ujuzi wa vitu kama 20. Kwa na vote navifanya, ninatengeneza clips nyumbani, ninauza korosho, tunauza wine, yani kwa ujumla na vitu vingi vingi navifanya. Kwa hiyo siwezi kukosa kuihudumia familia.
Kwa hiyo kila kitu kinakuwa sawa. Na Ushirikiano kutoka kwa mama wenzako uko vizuri au kuna namna moja au nyingine mnatuficha, labda mnakosana ngumi mkononi?
Hapana, hatugombani kwa sababu kuna mipaka kwenye kikundi chetu. Kwa kila mtu yuko sawa.
Asante. Habari yako mama?
Nzuri, habari yako?
Nzuri, heshima yako.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Naitwa Leticia Sanga, ni mheshimiwa diwani wa Dodoma Jiji.
Aha, Mheshimiwa diwani. Ni kitu kizuri sana na sio cha mara kwa mara kuona diwani akishirikiana na wananchi wake katika suala kama hili la maendeleo. Wewe kitu gani kilichokuvutia mpaka ukasema hapana, inabidi sio tu kuwasapoti kwa kupigiana simu na mimi niwepo eneo la tukio?
Kwanza kabisa unapoingia kwenye siasa, tunaambiwa diwani lazima uwe na kazi ya kukuingizia kipato. Na kabla ya huo udiwani, mimi pia ni mjasiriamali mwenzao. Kwa hiyo haikunipa shida sana kuona nimepata cheo fulani nikimbie wenzangu. Na ndio maana hata leo umefika hapa umenikuta nipo nao nikiendelea kuwapa support, tukisapotiana ili kuendelea kuinuka kiuchumi.
Umeanza kusapotiana na wakina mama wenzako baada ya kuwa diwani au kabla haujawa diwani?
Kabla sijawa diwani, mimi ni mjasiriamali wa ili eneo la Bunge. Nadhani ni miaka kama 10 nyuma nilikuwa hapa bungeni nikifanya biashara.
Okay. Changamoto gani ambayo mnapitia nyinyi kama kikundi? Changamoto gani ambayo mnaipitia labda inawakamisha kibiashara, inafanya biashara isiwe sawa?
Ni mitaji, na hapa katikati kama unavyojua mkopo wa mama ambao hauna riba kabisa ulikuwa umestop kwa sababu fulani, lakini sasa hivi tunaamini kuwa mama ameruhusu mikopo, na kati ya mikoa ambao wanafanyia testi ni mikoa ipo 8, lakini tunamshukuru Mungu na mkoa wetu wa Dodoma upo. Kwa kweli tunamshukuru sana mama, tunaamini kupitia yeye mitaji yetu itaenda kuimarika.
Haya, sawa, asante sana Mheshimiwa diwani. Hey, tunakuja tena hapa kwa mama. Mama, habari yako?
Salama.
Heshima yako.
Marhaba.
Unaitwa nani?
Naitwa Zatia Digaro, ni mjasiriamali mdogo kutoka ile eneo la Bunge. Nadhani mama kama anatuona akipita maeneo haya kwenye tuta hapo, huwa ana stop na tunampa mikono, tunasogea barabara.
Anafanyaga hivyo?
Yeah, mama huwa anafanya hivyo. Na tunatamani sana siku moja tuonane naye, wajasiriamali wa hapa Kijiwe.
Muongee nayo, mseme yale.
Hivi tuseme aliyokuwa moyoni, tuna mengi sana ya kuongea na mama.
Katika yale mengi ambayo mnatamani kuongea na mama, tuambie chache kuhusiana na hayo.
Moja, napenda kusema kwamba tunampenda sana mama, tunampa mitano tena, pia azidi kutuwezesha mitaji. Tuko hapa Bunge miaka mingi sana, lakini changamoto kubwa ni mitaji na mazingira ya kufanyia biashara. Tuna bidhaa nyingi kama unavyoona, tuna vya mama vingi sana. Pia tuna bidhaa nzuri, lakini wateja wanakuwa wachache kutokana na mazingira. Nadhani hiyo ni changamoto. Kwa mfano mashuka mazuri kama haya yanatoka Kampala, lakini tunakosa wateja wazuri. Unakuta shuka unaliweka lisichafuke, lakini tungekuwa na mazingira mazuri tungeweza kufanya vizuri biashara.
Kwa kikubwa ni mazingira, mama azingatie.
Mtaji, yes.
Sawa, asante sana. Habari yako mama?
Njema, habari ya kwako?
Nzuri, heshima yako mama.
Marahaba, habari za leo?
Nzuri. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary Chalula Mdonondo. Niko eneo hili la Bunge kwa sababu Dodoma ilishakuwa tangazwa kama ni makao makuu na ni mji wa serikali. Kuna wageni wanaingia, wengine hawana kwa kukaa, hawana nyumba. Kwa hiyo wakija wakituona sisi tunawatafutia nyumba za kupanga, wakihitaji viwanja tunawatafutia. Kwa hiyo niko kwa ajili ya kuwapanga wageni, tunawakaribisha sana Dodoma.
Sawa, kwa hiyo sio kwamba tu mnafanya biashara hizi za wine, pilipili, mashati, vitenge, lakini pia mtu akija mgeni akiwaona hapa ni rahisi sana kupata eneo la kujihifadhi.
Atapata eneo, atapata mashamba, atapata viwanja. Tutamshauri anatamani akae upande upi akiwa Dodoma, atakapotamani yeye akae ndo hapo hapo tutapeleka mahitaji yake.
Sawa, asante sana. Habari yako mama?
Nzuri, marahaba za kwako.
Shikamoo. Nzuri kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Aurelia Rusisi.
Upo kwenye hiki kikundi kwa muda wa miaka mingapi mpaka sasa?
Sasa hivi ni zaidi ya mwaka wa 12 unaenda.
Faida gani ambazo umezipata tangu umeanza kuwa kwenye hiki kikundi?
Faida niliyoipata kuwa katika hiki kikundi, kwanza upendo, tunapendana, tunashirikiana katika biashara zetu. Unajua tunafanya biashara sana sisi na waheshimiwa. Kwa hiyo tunapokuwa tunapata kazi za waheshimiwa, mara nyingi waheshimiwa wanahitaji bendera, wanahitaji mashati, wanahitaji t-shirt, kama ulivyoona vitenge vyetu hapa vya mama. Kila kitu kinachohusu Chama cha Mapinduzi sisi huwa tunadili nacho. Kwa hiyo katika kikundi hiki Tunapokuwa tunapata hizi oda huwa tuna tabia ya kusaidiana kwamba kama una shati, una kitenge, una bendera, kuna mheshimiwa anahitaji. Kwa hiyo sisi ni rahisi, hawa ni wateja wetu na tumekuwa tukipendana kwa ushirikiano mkubwa zaidi.
Sawa, asanteni sana mama zangu, nimefurahi kuhojiana na nyinyi, imekuwa nzuri sana, hongereni, nimependa mnajituma, kazi zenu ni nzuri sana. Jamani, hawa ni wamama wajasiriamali wanaoungana na madiwani zao kwa ajili ya kushirikiana kuendeza kipato chao. Hapa ni pembezoni mwa Bunge la Tanzania. Ukifika jijini Dodoma ukiwa unahitaji wine hizi, ukiwa unahitaji pilipili, lakini pia ukiwa unahitaji vitenge, kanga, mashati na sehemu ya kujihifadhi wewe kama mgeni uliyefika Dodoma, ni pembezoni tu mwa Bunge la Tanzania. Utakutana na wakina mama hawa, wao mama wa nguvu kabisa, wa mama wanaopenda sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimefurahi sana kuhojiana na wao. Asanteni sana, muwe na siku njema na biashara zenu ziende vizuri.